The council just authorized that the defense forces help and assist the police in the search in that operation, and the only assistance they have given is the aerial surveillance.
Mjadala huu ukijiri haswa baada ya kuibuka tetesi za kuhujumiwa kwa wananchi katika eneo la Garissa.
We will even go further and bring a substantive motion against the government of Kenya over the death of our people. I promise you that.
That is fine. Just bring it. When you bring it, you will be within the rules, Honorable Duale.
I promise you that, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I promise you that we will bring a substantive motion against this government.
Pengine ni swala ambalo waziri wa ulinzi Yusuf Haji atatakiwa kuelezea bayana, akiwa tayari amejiondolea lawama akidai kwamba hakuwa na habari kuhusu uamuzi wa kulituma jeshi mjini Garissa.
That is a stupid question to ask. I'm not a person who can say that sweep should be cut. It's not my duty.
Waziri wa usalama akikiri kwamba kamati ya usalama haikuhusishwa katika uamuzi wa kuendesha operesheni ya kijeshi mjini humo. Suluhu ya kudumu hata hivyo ndio kitendawili kuweka kikomo kwa chanzo cha machafuko kama yaliyoshuhudiwa katika eneo la Baragoi.
We vote in this house, Mr. Speaker, a lot of money to the ministry responsible for security. A lot of money. What is the minister doing for Kenyans to get value for that money?
Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.